Wataalamu wa uchunguzi wa jinai wanasubiriwa kuanza shughuli za kutafuta miili ambayo inashukiwa huenda ipo katika eneo la tukio la pili la mauaji ya Shakahola katika eneo bunge la Magarini.
Sahii kuna watoto sita, tena siku hiyo anasema kuna watoto wake sita wamepotea, wamekufa, wamezikwa. Alafu tena kuna watu wengine kwa more than kama 10 na kwa sababu anasema kuna wengine huwa wanakuwa pale wanakula chakula ya jioni, wanakaa pale, asubuhi yake mtu mmoja unawakosa watu wawili, ukiuliza unaambiwa ameenda kazini ama unaambiwa ametoka na hatarudi tena.
Tunaongoja watu ya homicide wakuje basi. Ndio tunaona tutaki interference na simu.
Oh. Kwa hivyo hawa watu walikuwa wamejificha hapa, wakakamatwa hapa. So far ulikuwa hapa walikuwa walitolewa watu.
Wengine walitoroka.
Eh?
Wengine walikuwa wametoroka.
Hapa mlikuwa mlikishika hapa wangapi sasa?
Na mimi sikushika. Mimi nimekuja tu kusaidia kesi.
Ah, oh.
Sasa watu wa homicide watakujali?
Anytime.
Hapa ni Shakahola, kiungani mwa mji wa Kwa Bi Nzaro, ambako inaaminika watu ambao walikuwa na itikadi kali walishikwa hapa na miili kutolewa. Na hivi sasa eneo hili limefungwa ili uchunguzi zaidi uendelee, na liko mikononi mwa maafisa wa usalama, na hatukuweza kuingia ndani ili kupata picha zaidi ya jinsi palivyo sehemu hiyo. Hapa ni kiungani mwa mji mdogo wa Binzaro, katikati ya msitu, katika sehemu ambayo sasa inaitwa Shakahola 2. Kufuatia kisa cha hivi punde baada ya kupatikana kwa mwili mmoja, ikidaiwa imezuka tena itikadi kali ya kususia chakula hadi kufa kwa imani potofu ya kumuona Yesu.
Kuna yale yalitendeka hapo msituni. Kuna watu walikuwa hapo wanafunga mpaka wanakufa, na sisi kama kijiji hatukuwa na habari yoyote, lakini ilitokea kuna mzee mmoja hapo alitoroka kwenda kutafuta usaidizi wa simu. Hapo sasa ndio tukajua kunaendelea nini. Baada ya huyo mzee kwenda kuomba simu kwa majirani, kupigia watu wa kwao ndio wapate msaada, ndio tukapata kujua kumbe hapo ndani kuna hayo mambo yanaendelea. Sasa hiyo operation ilifanywa usiku. Sasa wale maofisa walipofika pale ule usiku, walipofika pale kwa gate, hawa jamaa wakawa wanatoroka kwa kupitia nyuma kule, wakatoroka. Asubuhi sasa ndio mimi nilienda nikiwa na wenzangu na maofisa wa polisi. Sasa kufika pale ndio tukaanza kufuatilia miguu yao venye wametembea, ndio huko tukaenda tukapata hata kuna wengine walikuwa wameangusha viatu wakitoroka. Tukufika huko ndio sasa tukaenda tukapata kuna ule mwili umewekwa mahali kwa kichaka,
Sasa wewe unaogopa nani?
Huku ni mbali bana.
Sasa unaona kama hii.
Sio rahisi kufika hapa, ni kama hakuishi watu huku, na kinachokulaki ni kinyesi cha tembo katika barabara zao. Mchana kutwa katika msitu huu wa Shakahola na kukutana na kinyesi cha ndovu kila tunakokwenda katika mahali hapa ambapo tunatafuta sehemu ambayo miili mingine ilipatikana katika Shakahola tu.
kwa sababu kulikuwa na ile ya kwanza pale juu. Kwa maoni yangu kuna uwezekano wale wanaweza kuwa ni wale wale tu wanaendeleza hizo shughuli zao.
Wale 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 wale.
Kwa maoni yangu, sijasema ni hivyo, wale waliotoka kule.
Baada ya changamoto chungu nzima za safari, tulifikishwa hapa na mchungaji mmoja wa kuhamahama ambaye aliacha mbuzi zake zaidi ya 300 kutufikisha katika eneo la tukio.
Ndio hii nani hii? Hii gari imepita sasa.
Mimi kwa hapa mbuzi.
Unafuga mbuzi.
Nachunga mbuzi.
Wewe uliwaona wakichukuliwa miili?
Ameona tu fence, sio ingie huko.
Hii fence yao hii.
Ameona lakini fence ameona.
Hiyo nyumba yao sasa. Hapo ndio walikuwa wakiishi.
Si ingie huko.
Lakini hapa si ndio walikuwa wakiishi hapa.
Ameona hiyo hapa. Lakini ile ameona ile ameona ile shamba. Sijaingia lakini Ile fence imeona, lakini iko ndani, iko shamba fikiri yangu. Sijaona.
Tukafika kiungani mwa kijiji cha Binzaro na kukutana na wakazi waliokuwa wa vikundi vikundi wakijadiliana kuhusu tukio hilo ambalo limezua kumbukumbu ya mauaji ya Shakahola 1 takriban miaka 6 iliyopita.
Lakini yule jamaa ambaye aliomba simu kwa Gona Charo Kalama alituambia kwamba huwa mtu akikufa hawatumii majembe kuchimba, wanatumia tu panga, wachimbe shimo, wamzike, alafu wanapanda makonge juu, ili kama wakati mwingine wanataka kuzika mwingine, wakiona hiyo makonge wanajua pale kuna binadamu, kwamba tayari wamezika mtu, sije wakachimba tena pale. Hiyo ndo ni alama yao. Na cha kushangaza ni kwamba pale kuna jiko na tulipata chakula nyingi. Tulipata kuna mchele, maharagwe na unga wa ngano, mafuta, tomato na cabbage na sukuma. Sasa nikashangaa hii chakula yote iko hapa na watu wanakufa. Hiyo ndio tulikuwa inatushangaza.
Naona kana kwamba ni masingaumbwe wanafanyiwa ili wakubali, maana mtu aliye na akili timamu sioni kana kwamba ataweza akafanya kitendo kama kile, lazima awe amepagawa kiasi.
Mahali tulipata huo mwili ni mbali kidogo na pale kwenye zile vijumba, na walimuinua mpaka huko mbele, ndo tukapata kama kitu kimeburutwa, ndo tukaangalia sasa ni kitu gani kimeburutwa, ndo tukaenda tukapata huo mwili. Kumaanisha kuna watu ambao ndo wanakula vile vyakula kutia nguvu kuua hawa watu na kuzika. Kwa sababu wangekuwa wanakula chakula watu hawangekufa, kwa sababu chakula iko pale.
Kwangu naamini ni wale ambao walikuwa kule wakatoweka. Baada ya kutoweka, bado ile hisia na ile hali na imani ambao walikuwa nao bado inaendelea, na kana kwamba wanawasiliana na yule ambaye ni mhusika mkuu.
Nahofia hivi, hapa majuzi tulipigiwa simu na wale wakataji makao wakasema kuna watu wameuawa na ndovu. Tumeona watu mbili, watu tatu, lakini wale watu tumegundua hawauawi na ndovu. Ni hawa watu ambao wanawaua hawa, wengine wanawazika, wengine hawaziki. Kama yule ajuza ambaye tumempata, tungekuwa tu kumuona hangezikwa na mtu, kwa sababu angeozea pale pale. Na yale mafufu ya watoto, ya vichwa, mbavu tulipata huko msituni. Kama serikali ikitusaidia haraka haraka haitatoka tena ni Shakahola namba 3, lakini kama haitafanyika mambo ya uharaka, kwa sababu venye sahi watu wengi walikimbia na hatujui walikimbilia wapi. Sasa tunaweza kaa hapa kama mwaka mmoja tupate tena wengine hapa Bofu wamekufa, na wao ni hao hao ambao watakuwa wamekimbia pande ile kule.
Nikiripotia COCOFM, mimi ni Lolani Kalu.
COCOFM, ladhayapwani.